Tutabarikiwa. Unajua wakati kiongozi wa sifa anasema jishughulishe, wapendwa, wapendwa. Nilikwenda kwenye ibada moja nikamkuta mzee mmoja alikuwa anaimba yule baba. Kutoka ibada mzee akaniambia, mchungaji, angalia. Yule mzee namuona anavyoimba. Yule mzee ana nyumba kama sita. Ile gari ile ya kwake, ile ya mke wake, ile ya mtoto wake. Wanaabudu kanisa moja. Wakati wa kuimba hatujafikia sisi hapa. Kuna siku moja tu nilishuhudia Masebo aliimba, kuna Jumapili moja Masebo aliimba, nikasema yes. Sasa na wanaume wangekuwa kama hivi. Siku ile aliimba, alicheza, alizunguka hivi vikuta na vitu. Tukaimba. Niliona alishughulika kabisa. Eti muda akiimba akishughulika mpaka nasikia baba kaka kaka. Kwa siku nyingine anashughulika na wala ufahamu tu. Hakikisha unaamua kusulubishwa pamoja, mawazo yako, mwili wako, viungo vyako usulubiwe. Kipa katika leo mimi naona. Huyo sio Mungu. Mungu anatisha mfano hakuna. Mungu anatisha. Kistafu tu. Sisi ya kumuona nani? Sisi ya kumuona Ibrahim anagaragara chini. Sasa wanaume sijajua sababu ya ndevu, hataki kusulubiwa vizuri au kwa kuwa mmeoa. Mke ni maua ndugu, yaani mke ni hapa hapa. Yule pale mke wangu hapa hapa tena mwaka huu huu. Nikienda mbinguni sio wangu wala yeye hanioni yule pale. Anajidai tu leo kwa sababu niko hai. Nikiondoka sio wake. Sio wako. Kubali kusulubiwa. Ukubali kusulubiwa na tamaa na mwili wako. Nataka kwenda mbinguni, kubali kusulubiwa. Mawazo mabaya. Mwingine hajasulubiwa, anaoa kutokusamehe wiki. Wiki hauna na mbingu ya nani? Ya shangazi yako. Kubali hasira yako isulubiwe, mwambie Bwana, nataka kufanana na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, sio mtu mwingine. Usitamani kufanana na mchungaji Musa. Oh, umeingia sasa. Tamani kufanana na Kristo Yesu. Hivi mtaka hivi iga, lakini mengine kuomba iga. Empty. So unasema wazungu empty, sio? Empty. Shule nzuri, wanacheza. Hallelujah! Come on. Ufe pamoja na Yesu. Hasira izikwe, baili uzikwe, uvivu uzikwe. Kuna wengine wanapita hapa saa ya kukesha Jumaa kutoka kazini, ukisikia watu wanaimba anapita haraka, esi mtu kakatoa kamwona. Wewe, mimi sikulazimishi mkesha, mbingu ni yako peke yako. Ukitaka kaa kwa njoo. Parapanda kile ukija hapo utakuta makochi ya mbingu ishaondoka. Kama hatukubali kufa, mbingu ni hadithi. Kila muda tafakari, natamani kufanana na Kristo Yesu, mwenye upendo kama Yesu, mwenye huruma kama Yesu, mwenye kujali wengine kama Yesu, mwenye kupenda wengine kama Yesu. Usipomwona ndugu yako uliwa moyoni, mbona sijamuona mwenzangu, kulikoni leo? Upendo umepungua kwa watu. Shukrani sipoonekana mwenzake haulizi wala hafati nyumbani kwake. Pendo, mbona sijamuona? Mbona sijamuona? Sijamuona Joshua, imekuweje? Hakuna anayejali.
Jana nilikuwa nalia, watu wakawa wananicheka tu hapa. Jana nililia kweli, sio mchezo. Niliduma wakawa wananiangalia,